It was an opportunity for Brazilian tour operators and Brazilian luxury agencies to get to know more Tanzania.
Brazilians love shopping. When they go, they take one bag. When they return, they have three bags.
Bado tupo ndani ya jiji la Sao Paulo na hapa ni ndani ya taifa la Brazil.
The way forward is to take the Brazilian delegates to visit Tanzania and to know all the different aspects that Tanzania has to offer as a tourism destination. So we will take them in June to Tanzania to visit Tanzania and come back with new packages, with new offers of Tanzania to sell to all of the Brazilians.
We believe that Tanzania can be the very special destination to provide the connection between Brazil and Africa. I think that we have the opportunity at this moment to push this important movement. Please prepare the best warm reception because we are promoting, I believe, in a short time, a fun trip with the biggest, biggest promoters in Brazil.
Afande wa Kuliamba naye yuko hapa ndani ya jiji la Sao Paulo.
Fursa ni kubwa, ni kubwa, ni nyingi sana. Tumekutana na makundi ya watu mbalimbali ambao wanahusika na tathnia ya utalii. Tumekutana na makampuni yanayohusika na kuandaa misafara au matembezi ya watu wanaokwenda maeneo mbalimbali duniani kwa ajili ya jukumu zima la utalii, na tumepata nafasi ya kuzungumza nao. Wengi wameonyesha kiu kubwa sana ya kuja Tanzania kujionea vivutio, lakini zaidi sana kuja kuwekeza katika maeneo mbalimbali ya utalii.
Second point is that Brazilians, they love to travel abroad to know new cultures. So I think Tanzania is well set for what the Brazilians like to do when they travel abroad.
Tumewapata wale wanaohusika na uendeshaji wa utalii tunawaita international buyers, na tumepata makampuni na mashirika makubwa yaliyo katika sekta hiyo. Kikubwa kabisa wamezungumza kuhusu kulifungua soko la Brazil kwa vivutio vya utalii vya Tanzania ambavyo tunavyo vingi. Kitakachofuata baada ya hapa yatakuwa ni mazungumzo ya kina zaidi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.